Kuna kuwa ibadani na kuna kuabudu, ni vitu viwili tofauti. Kuwa ibadani haina maana kwamba unaabudu. Ukienda kwenye uwanja wa mpira kuna wachezaji 11 wa timu A, 11 wa timu B, kuna marefa watatu. Kwenye uwanja kule juu kuna watazamaji 60,000 wanaoweza kuelezea mpira vizuri. Hapo angepiga chenga, hapo angetoa pasi, lakini wanaojua mziki wake ni waliopo katikati ya uwanja. Kwa hiyo shetani hana shida na wewe ukiwa mtazamaji usiwe mshiriki. Hana shida na wewe ukija ibadani lakini usigeuke mfanya ibada. Hana shida na wewe ukiwa mtazamaji, ana shida ukianza kuwa mshiriki. Na ndio maana vita hiyo hiyo unayopitia wewe, inawezekana hakuna mwingine anayopitia, hakuna mwingine anayepatana naye, hayupo. Wanakushangaa, umesemaje? Kuna vita ipi? Wapi? Kwa sababu wewe ni mshiriki. Kuna kitu unafanya ambacho kinagusa ufalme wa giza. Ni watu wangapi wenye kitu bora, ila kwa sababu wamekutana vita ya ibada waliobeba, wamebadilishwa uelekeo, wamebaki watazamaji na sio washiriki. Walikuwa waombaji wazuri, sasa hivi anaweza akaja akakaa kwenye kiti asiombe. Angalia tulivyo, yani tunahitaji praise ndio ituhimize kuimba, ndio tunahimizwa, nyanyuka, imba, msifu Bwana, ruka, cheza. Kuna tatizo mahali kukiwa na ibada huku ndani, huhitaji yoyote kukuhimiza. Ukifika mahali pa ibada, ibada huwa inatokaga ndani. Maandiko yanazungumza, heri ambaye nguvu zake zatoka kwako. Akipita kwenye bonde la vilio, ana tabia ya kuligeuza chemichemi ya furaha.